Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zanguni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hiyo nimefungua sasa Qurani tukufu Suratul Araf sura ya 7 aya yake 36. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ya bani Adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum yakussuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Tafsiri: enyi wanadamu, wakikufikieni na bila shaka watawafikieni mitume kutoka miongoni mwenu, watawaelezeni aya zangu, basi atakayeogopa na kufanya vema haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Angalieni hapa ni tangazo la Qurani tukufu, na mapema tunaona mtume ameambiwa kwamba qul qul qul, tangaza hivi pia, tangaza hivi pia, tangaza hivi pia. Matangazo yanaendelea kutoka aya chache nyuma, na miongoni mwa matangazo yaliyoamrishwa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutangaza, tangazo moja ni hii: enyi wanadamu, wasomaji wa Qurani tukufu, bila shaka yati ni fi'l mudhari, tena juu nun thaqila, lazima lazima watawafikieni mitume, minkum, miongoni mwenu, sio kutoka mahali pengine, miongoni mwenu. Kazi yao itakuwa nini kufanya? Na mtu aliuliza swali pia, watakuja manabii kufanya nini? Yakusuna alaikum ayati, watakuja kutufundisha na kutuelezea aya za Mwenyezi Mungu, aya za Qurani, mafundisho ya Qurani tukufu. Na mbele anasema kwamba ambaye ataucha Mungu atajisahihisha, hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Yani aya inasema kwamba manabii katika zama za baadaye wataendelea kufika minkum, miongoni mwa Waislamu, na kazi yao itakuwa sio kuleta shahada mpya au kitabu kipya au dini mpya, bali kazi yao itakuwa kutufundisha aya na mafundisho ya Qurani tukufu. Tuone aya inasema wale ambao watajisahihisha, wataucha Mungu, watawapokea hao manabii, hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Aya ifuatayo sasa sikilizeni: wallazina kazzabu biayatina wastakbaru anha ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, na wale wanaokadhibisha ishara zetu, yani manabii watakuja kutuelezea, kutufundisha aya zake, na wale ambao watakadhibisha aya za Mwenyezi Mungu na kuzifanyia kiburi, hao ndio watu wa motoni, watakaa humo milele. Manabii watakuja, ambao watawapokea hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika, lakini wale ambao watawakadhibisha wataenda motoni na humo watakaa milele. Ni onyo kwamba msijaribu kuwakataa manabii wale ambao watatumwa katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yati yanna ni fi'l mudhari, yakusun ni fi'l mudhari, inayoonyesha kwamba habari hiyo itatokea katika zama za baadaye katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.